Yes, bwana, mambo vipi? This is Samuel Rashid, Wakanda_public, na leo katika segment yetu kawaida tu ya elimu ya mpira, basi leo ningependa tuzungumze moja kati ya jambo ambalo lina trend sana mitandaoni hivi sasa, na hili ni jambo linalomhusu mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, na huyu si mwingine bali ni Mohamed Dewji. Kumekuwa kuna ishu nyingi sana zinazoendelea juu yake sasa hivi, namna mchakato ulivyo na kwa nini Mohamed Dewji anadai zile fedha, lakini kubwa zaidi ambayo tutalizungumzia leo ni mchakato mzima kiujumla, hasa katika engo ya namna gani zile hisa asilimia 49 zinaweza zikahama kutoka kwa uwekezaji wa Mohamed Dewji kwenda kwa uwekezaji wa mtu mwingine, kwani kuna taarifa kadha wa kadha ambazo zinawahusisha baadhi ya watu kutamani kuwa sehemu ya wamiliki wa Simba kwa kuzichukua zile hisa asilimia 49. Basi tuanze katika nyanja yetu ya kwanza kabisa kuufahamu huu mchakato wa Simba Sports Club. Na mchakato wenyewe ulianza baada ya wanachama wa Simba kukubaliana kufanya mabadiliko ya katiba yao, na huu ulikuwa ni msimu wa 2018 2019. Na baada tu ya wanasimba kukubali, lengo kuu la mabadiliko hayo ilikuwa ni kuondoka kwenye mfumo wa wanachama kwenda kwenye mfumo wa hisa. Yaani Simba iache kuendeshwa na wanachama peke yake, bali iendeshwe katika mfumo wa hisa. Hivyo katika kuunda taasisi hii mpya ama katika kutengeneza mfumo wa taasisi hii mpya, ilitakiwa Simba Sports Club atengeneze kampuni ambayo kampuni hiyo ndiyo ingekuwa inayouza hisa hizo asilimia 49. Na katika majaliwa ya Mwenyezi Mungu, Simba Sports Club walifanikiwa kuanza mchakato wa kuitengeneza kampuni ambayo ilipewa jina la Simba Sports Club Company Limited. Kampuni hii ilikuwa ina lengo kuu la kuwa kampuni mama ambayo ndiyo itakayomiliki zile asset za Simba Sports Club, na mwisho wa siku anayetaka kununua ama kuwa sehemu ya wamiliki wa kampuni hii basi angeuziwa sehemu ya hisa za umiliki wa kampuni hii. Na hisa ambazo zilikuwa zinauzwa katika kampuni hiyo ya Simba Sports Club Company zilikuwa ni hisa zenye asilimia 49, huku hisa asilimia 51 zikibaki kwa wale ambao walikuwa ni wanachama wa Simba Sports Club kabla ya mchakato wa mabadiliko kuanza. Hivyo klabu ilikuwa ina waendeshaji wawili, na waendeshaji hao wawili, mmoja alikuwa ni mwanachama na mwendeshaji wa pili alikuwa ni yule Mohamed Dewji ama mwekezaji ambaye angeingia kununua hisa asilimia 49. Kwa hiyo kilichoendelea hapo kati ni baada ya Simba kutengeneza kampuni hii, walienda kuziweka hisa asilimia 49 sokoni. Na hisa hizo asilimia 49 kwa kupitia mchakato rasmi uliotengenezwa na Simba Sports Club kwa kupitia tenda, Mohamed Dewji alifanikiwa kuibuka mshindi wa tenda hiyo na alizinunua hisa za Simba Sports Club kwa thamani ya bilioni 20 fedha za Kitanzania. Hizi ndio zilikuwa fedha ambazo walithaminisha wanachama wa Simba na viongozi wao juu ya zile hisa asilimia 49. Hivyo Mohamed Dewji alifanikiwa kununua hisa hizo kwa uhalali kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi hii. Sasa kumekuwa kuna maswali mengi yanayouliza kama Mohamed Dewji aliweka bilioni 20, ina maana mchakato umekamilika. Sasa hapa tutarudi kujifunza zaidi kuhusiana na hiyo kampuni ambayo nimekutajia hapa, hiyo kampuni ya Simba Sports Club, Simba SC Company Limited. Kampuni hii ya Simba Sports Club Company Limited ni kampuni ambayo ilitakiwa isajiliwe na BRELA. Hawa ndio wenye mamlaka ya kusajili kila kampuni ambayo inafanya kazi nchini Tanzania. Lakini katika usajili wa kampuni, kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi hii, ni kwamba unaweza ukasajili kampuni kwa awamu. Yaani kampuni haiwezi ikasajiliwa yote at par, bali unaweza ukaanza taratibu za kusajili kampuni huku sasa kampuni hiyo inaendelea kufanya kazi. Yaani kampuni hiyo inakuwa in operation. Na sheria inayowalinda wafanyabiashara ama sheria inayozilinda hizi kampuni ni sheria ambayo inaruhusu mchakato wa mabadiliko ya kampuni. Kama unatoka katika mchakato A unaenda katika mchakato B, wenyewe wanaita company in transition. Hasa hii company ambayo iko kwenye transition inatakiwa iendelee kufanya kazi. Na kampuni yoyote duniani ili ifanye kazi ni lazima iwe ina mtaji.
Sasa mtaji ambao Simba Sports Club walikuwa wanauhitaji, mtaji ambao hii kampuni ya Simba Sports Club Company Limited ilikuwa inauhitaji, ulikuwa ni mtaji ambao utatoka kwa wale waendeshaji wao wawili. Mwendeshaji wa kwanza ni mwanachama ambaye anamiliki hisa asilimia 51 na wa pili ni yule atakayenunua hisa asilimia 49. Kwa hiyo ili kampuni iweze kupata mtaji, ilitakiwa hizi hisa asilimia 49 ziuzwe, na ndipo ambapo Mohamed Dewji alinunua hisa asilimia 49. Na hapa alinunua hisa kwenda kufanya nini? Alinunua hisa ambazo kwenye lengo ya biashara inaitwa initial capital, yani mtaji wa kampuni husika kufanya biashara zake katika nchi fulani. Kwa hiyo sasa hizi hisa baada ya kununuliwa na Bwana Mohamed Dewji zilianza kutumika katika nyanja kuu nne, ambazo nyanja hizi kuu nne ndizo ambazo zilielezwa na mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu, ambapo alisema sehemu ya bilioni 20 ambayo Mohamed Dewji aliiweka ndani ya Simba Sports Club, hizi fedha zitatumika katika uendeshaji wa timu kila siku, lakini pia hizi zitatumika katika ishu ya mishahara, lakini hizi bilioni 20 zitatumika katika ishu ya miundombinu ya club, lakini hizi bilioni 20 pia zinapaswa kutumika katika kuendeleza teknolojia ya club. Kwa hiyo hizi bilioni 20 ziko in operation kama initial capital ya kampuni ya Simba Sports Club Company Limited. Kwa hiyo Mohamed Dewji, licha ya kwamba mchakato haujakamilika, sheria na taratibu za nchi hii zinamruhusu yeye kuwekeza katika kampuni ambayo inakuwa termed as company in transition kwa mujibu wa BRELA. Sasa tutatoka huko, nishakuelekeza kampuni kwa nini Mohamed Dewji ameshawekeza hapa. Nitakuja sasa nikuelekeze huu mkanganyiko unaoendelea hivi sasa juu ya Simba Sports Club kupata labda mwekezaji mwingine. Hili jambo kiuhalisia haliwezekani. Hili jambo litawezekana iwapo tu aliyenunua hisa asilimia 49 ambaye ni Mohamed Gulam Dewji ataridhia kuziuza hisa zake. Na hivi sasa kwa sababu Simba ni timu Simba Company Limited bado haijakamilisha usajili, hivyo hisa zake hazipo katika soko la hisa la taifa. Kwa maana gani? Kungekuwa kuna hizi hisa zingekuwa katika soko la taifa la hisa, basi tungekuwa tunajua wote thamani ya hisa za Simba kila siku. Lakini kwa sababu hisa hizi hazipo sokoni, basi yule anayezimiliki ndiye anayepanga bei ya hisa zake. Na kwa mujibu wa Company Act article ya 212 inamlinda mtu aliyemiliki hisa. Mfano, Act ile inatem kwamba hisa ni mali rasmi kama zilivyo mali nyingine. Yaani wewe uliyenunua kiwanja, wewe uliyenunua gari, wewe uliyenunua mali nyingine yoyote, hauna tofauti na mtu aliyenunua hisa. Hisa ni mali rasmi ya yule ambaye anazimiliki kihalali. Kwa hiyo kuna utaratibu wa kubadilisha mali, kuna utaratibu wa kubadilisha umiliki wa hisa pia, hivyo hivyo. Kwa hiyo leo ukitaka kuwekeza ndani ya Simba Sports Club Company Limited ni lazima uwe una hisa asilimia 49 ambazo hizi hisa utauziwa na yule aliyewekeza, aliyezinunua kwa bilioni 20. Na huyu si mwingine ni Mohamed Gulam Dewji. Iwapo Mohamed Dewji hatoridhia hisa hizo kuuzwa, basi hamna anayeweza kwenda kuwekeza tena katika club ama katika kampuni inayoitwa Simba Sports Club Company Limited. Hivyo hizi taarifa za watu sijui wapi wametoka wapi wanataka kuwekeza sio taarifa za kweli, bali hamna kitu ambacho hakiuziki. Iwapo Mohamed Dewji ataridhia kuziuza hisa zake, basi tutashuhudia Simba wakipata mwekezaji mpya, lakini not ni lazima Mohamed Dewji aridhie kuziuza hisa zake. Lakini kumekuwa kuna watu wanauliza namna gani nyingine ambazo hisa hizi zinaweza zikahama. Kwa mujibu wa sheria za nchi, mahakama ina nguvu ya kubatilisha umiliki wa hisa kama ambavyo mahakama ina nguvu ya kubatilisha umiliki wa mali yako. Lakini tuanze ndani ya Simba Sports Club, tuanze within Simba Sports Club. Ni namna gani mwekezaji anaweza akaondoshwa? Simba ina wanachama ambao wanachama hao ndio wenye maamuzi na timu yao. Iwapo leo wanachama wakasema kwamba hatumtaki mwekezaji, basi ni lazima uitishwe mkutano mkuu ambao wanachama watakuwa na hiyo ajenda. Lakini kumbuka, mkutano mkuu unaitishwa na bodi ya wakurugenzi. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ni Mohamed Gulam Dewji ambaye ndiye anamiliki hisa asilimia 49. Kwa hiyo wanachama watatakiwa kuridhia.
Wanachama wakiridhia kumpokonya Mohamed Dewji hisa asilimia 49, mchakato huu utatakiwa kuthibitishwa na mahakama. Hivyo baada ya wanachama kukubali, ombi lao litaenda mahakamani na mahakama itapima kama Mohamed Dewji alinunua hisa asilimia 49 pasi na kufuata uhalali. Lakini kama alizinunua hisa hizi asilimia 49 kwa halali, basi wanachama wa Simba pia hawawezi kumvua umiliki wa hisa zake. Hiyo ni namna moja. Lakini kama nilivyokuambia, namna nyingine ni mahakama yenyewe kuingilia kati hili swala. Lakini bado tutarudi katika kipengele kile kile, kipengele cha uhalali. Na uhalali tunaozungumza hapa ni uhalali wa manunuzi ya hizi hisa asilimia 49 ambazo Mohamed Dewji alizinunua. Kama alizinunua kwa halali, basi Simba Sports Club haitopata mwekezaji mwingine mpaka Bwana Mohamed Dewji akubali kuziachia hisa hizo. Sasa swali lingine ambalo linaweza likarise hapo ni kwa nini mchakato wa Simba haukamiliki? Kwa nini mchakato wa Simba kuna sehemu umeenda umekwama? Simba Sports Club wao wakati wanabadilisha katiba yao. By the way, kuna katiba mbili hapa ambazo tutazizungumza. Katiba ya kwanza ni katiba ya Simba Sports Club, ambayo hii ni ile team sasa ya Simba Sports Club. Wale wana katiba yao, na ile katiba ndio iliyokubali tuje huku kwenye kitu kinaitwa uwekezaji wa Simba SC. Katiba ya Simba ndio ilikubali tufike huku. Sasa baada ya katiba hii, hii kampuni iliyoko hapa, hii Simba Sports Club Company Limited, hii pia inahitaji kuwa na katiba yake. Sasa changamoto zilizopo baada ya katiba ya Simba Sports Club Company kuundwa, ikaja kugundulika kwamba katiba hii ya Simba Sports Club Company Limited inaingiliana kimamlaka na katiba ya Simba Sports. Kivipi? Katiba ya Simba Sports Club Company Limited ni katiba ambayo yenyewe inakiri, inasema kwamba maamuzi ya mwisho ni maamuzi yatakayofanywa na bodi ya wakurugenzi. Lakini katiba ya Simba Sports yenyewe inasema maamuzi ya mwisho ya timu ni maamuzi yatakayotoka kwenye mkutano mkuu wa wanachama. Kwa unakuja kujikuta hizo ni katiba mbili ambazo zinatakiwa zifanye kazi kwa pamoja, lakini zinaongea lugha mbili tofauti. Lakini namna nyingine kwa nini katiba hii ya Simba Sports Club haijafanikiwa kukamilika ni kutokana na wadau sasa kadhaa wa Simba ambao hawa walionyesha dhahiri kwamba mchakato ulioruhusu uwekezaji wa Simba ulikuwa ni mchakato ambao una walakini. Kwa hiyo wao kwa namna moja au nyingine wanajaribu kukwamisha huu mchakato, kuuzuia huu mchakato, wakitaka katiba hii iliyoruhusu uwekezaji ipitiwe upya. Kumbuka, wakati katiba hii inapitishwa ili iunde kitu kinaitwa Simba Sports Club Company Limited, pia hawa watu walikubaliana kitu kimoja, waunde bodi ya wakurugenzi ya muda ambayo itahakikisha operation zote hizi zinakwenda. Yaani Simba inapata mwekezaji, baada ya hapo Simba inafanya transition ya kuunda kampuni ambayo kampuni hii ndiyo ambayo ingekuja kusimamia na kuiendesha hii Simba Sports. Lakini bodi hii iliyokuwa inaundwa hapa ilikuwa ni bodi ya muda mfupi ambayo ilikuwa ni bodi inayoundwa na wajumbe kutoka pande mbili, kutoka pande ya huyu aliyewekeza, lakini kutoka pande ya wale wanachama wa Simba Sports. Na bodi hii ndiyo ambayo iko in action sasa hivi, ambayo Mohamed Dewji ana asilimia 49, yeye ndio mwenyekiti, na Murtaza Mangungu mwenye asilimia 51 kama mwakilishi wa wanachama, yeye ni makamu mwenyekiti wa hii bodi ya wakurugenzi. Kwa hiyo unaona huo mgongano wa kimaslahi uliopo hapo katikati. Hii bodi ya wakurugenzi inayoendesha Simba muda huu ni bodi ya muda mfupi, lakini kwa bahati mbaya sana, kwa mujibu wa sheria na taratibu za taifa hili, company in transition haijapewa ukomo wa kubadilika kutoka mfumo mmoja wa uendeshaji kwenda mfumo mwingine. Hivyo tunaweza tukashuhudia mfumo huu ukienda hata miaka 20, hata miaka 30, hata miaka 40 bila kupata ufumbuzi. Hiyo ndiyo changamoto ya katiba ya Simba SC ambayo iliruhusu uwekezaji ndani ya klabu ya Simba. Mchakato haujakamilika, lakini katiba inaruhusu, sheria za nchi zinaruhusu uwekezaji kuendelea pasi na mchakato kukamilika. Hivyo mpaka dakika hii Mohamed Dewji yeye ni mmiliki halali wa Simba, na ikitokea kuna mtu yoyote baina yetu anataka kumiliki Hisa asilimia 49 za Simba, basi anapaswa kumfuata Mohamed Dewji. Lakini jambo kubwa la kukumbuka ni kwamba Simba Sports Club na katiba yao hawajawahi kuidhinisha mmiliki wa hisa asilimia 49 awe na idadi gani. Wanaweza wakawa wawili, wanaweza wakawa sita, wanaweza wakawa nane, au anaweza akawa mmoja tu, lakini sharti hatakiwi kuvuka asilimia 49. 51 zinabaki kwa wanachama, 49 ndio zitabaki kwa wawekezaji, lakini wanachama pia hawaruhusiwi kuvuka kuzidi hisa asilimia 51. Hii ilikuwa ni elimu ndogo tu kuhusiana na mchakato wa uwekezaji wa Simba Sports Club, kuclear hizi taarifa ambazo ziko mitandaoni hivi sasa. Unazipata hapa hapa kutoka kwa Wakanda_Republic, ama niite Samuel Rashid.